Hivi wewe mwanamke ndo tuseme unanichezea, haujui namna ambavyo Mr. Lee nipo, eh? Unaniwekea chai ambayo haina mkono wa pili, yaani umeniwekea chai ambayo ni chai tupu tu. Mimi nimekuambia na shida na haya maji, haya maji hata ofisini si ninayapata, eh? Alafu umekaa hapo, yani umekaa unarembulia rembulia ilo wigi la gharama ambalo umechezea pesa yangu ukaenda kununua. Hivi unacheza na Mr. Lee? Unajua unacheza na chuma cha moto. Unajua hichi chuma cha moto kitakuunguza kwa miaka mingapi? Wewe fanya mchezo na mimi. Nahisi wewe mwanamke haunijui vizuri mimi.
Ulitaka niweke mkono wa pili, ulileta hela? Huo mkono wa pili ningeuweka na nini? Ningeukata huo kwangu ndo niuweke hapo kwenye hicho kikombe. Sikiliza nikwambie Mr. Lee, wewe kunywa hiyo maji ambayo unasema maji au kitu gani, nenda kazini na shughuli zako. Maadamu umeshaamua maisha yako, wewe endelea na maisha yako. Ukitaka mkono wa pili, maadamu una pesa, utapita baa ama hotelini, utakunywa, utaenda. Lakini mimi muda wa kusumbua akili yangu sina, Mr. Lee.
Huyo anayekupa jeuri sasa hivi, anayekupa jeuri hanijui vizuri, nakwambia. Na wewe haunijui vizuri, nadhani umenisahau. Mr. Lee sio kufanyia vitu vya ajabu ajabu. Huna pesa. Si nilikupa shilingi 15,000 juzi? Umeenda umenunua hilo liwigi ambalo umevaa, unajali mawigi kuliko hata chakula, alafu unaanza kuniambia hakuna pesa. Hiyo ni nini, eh? Unataka ule kampuni nzima au wewe mwanamke, wewe ndo ambao umeletwa ni kisirani, ndo unayeimaliza ile kampuni, hmm? Unanifanyia mchezo, haunijui vizuri. Nadhani sasa umenisahau, na siku nikikuchakaza hiyo sura ndo utashika adabu. Mpumbavu wewe.
Hey, Mr. Lee, wala hata unishangazi na wala hata hakuna kitu chochote ambacho naogopa. Wacha nikwambie, wewe ukiamua kunyoa nyoa, ukiamua kusuka suka, lakini shughuli umeitaka mwenyewe. Kwa hiyo ngoma hii utaicheza, aidha unaitaka ama hauitaki. Na ufikiri kwamba eti mimi kunirudisha nyumbani kwetu ndio itakuwa suluhisho. Niko tayari hata sasa hivi kurudi nyumbani kwetu. Sina kazi na wewe, siwezi kukaa na mwanaume mnyama kiasi hicho. Mwanamume yani unasahau mpaka mtoto wako, yani wewe unajali kale ka mwanamke ambapo mbavu mbili, ambapo nikikikanyaga tu nikakikung'uta nikaitia wauni siku, yani atakaa hospitali miaka na miaka yule.
Nimeshakwambia sikutaki, una kisirani, una balaa, na ndio maana kampuni yangu inaanguka. Fanya uende kwenu. Mbona unang'ang'ania? Unang'ang'ania nini hapa, hmm? Ni nini ambacho unakitaka? Ulisikia kuna nyumba za urisi hapa ama ulisikia kuna kampuni ya urisi? Ondoka mwenzako Erika aingie ndani, kwa sababu sasa hivi Erika ndo yuko on chat, na najua una wivu sana, lakini wewe, mimi na wewe hatuna kitu tena. Umesikia? Na huyo mtoto nimekupa zawadi, nenda naye, mimi simtaki.
Nashukuru kwa kunipa zawadi, kwa sababu ni tumbo langu mwenyewe lilimbeba huyo mtoto. Haya, naenda kaangaike na huyo Erika, na nakwambia mtazunguka, mtatembea, hata kaa apate mtoto hata siku moja. Kwa hilo ambalo ananifanyia mimi unijui vizuri mimi, hata kaa hata siku moja, yaani mtakuwa mnatembea hivyo hivyo mpaka uzee wake. Haya, shughuli njema. Nashukuru kwa zawadi ya mtoto.
Alafu usije ukaondoka hapa ukarudi, yaani unakuja unalia, Mr. Lee, nataka nirudi Mr. Lee, unajua hii nyumba ni yako. Sitaki urudi hapa. Yaani ukishanyanyua hizo kwato hapa kama za ng'ombe, nisione umerudi hapa tena, uondoke na iko kinyangarika chako, kwa sababu mimi huyo mtoto sina kazi naye kabisa, na nisimuone hapa. Na habari za kwenda kwa mamangu naenda kujilizaliza, sitaki. Uende nyumbani kwenu, pale sio nyumbani kwenu. Kama sio mimi usingemjua mamangu. Kwa hiyo wewe nenda tu, safari yako iwe njema, na kama ni talaka nitaleta, nitasain na wewe utasain, ili tumalize biashara mapema, nimwingize mpenzi wangu Erika ndani.
Nashukuru, kabla hujanichakaza, nashukuru sana. Niipe hiyo talaka yangu tena, ndo naitaka kuliko maelezo. Nasikiliza nikwambie, siku usije ukarejea, unakuja kujilizaliza na huyo mamako sina kazi naye, kwa sababu nilienda nikamwelezea yote, akaniona kama mjinga. Ipo siku mtakuja kunikumbuka na mtakuja kumkumbuka huyu mtoto wenu. Na huyu mtoto hehe, sidhani kama utakaa umpate Mr. Lee. Nakwambia sidhani, na bala lako limekubeba. Ile kampuni itaisha fyu, na utarudi katika siku ya sifuri, na nitakuwa pale nikiwa na kuangalia. Mama, mi naenda, nataka niwahi ofisini leo. Unajua dada Sara amenipangia kazi nyingi kidogo, kwa hiyo inabidi nifike pale ofisini nikazimalize haraka haraka kabla hajaja, ili aone juhudi yangu. Si unajua mi nataka niajiriwe kwenye ile kampuni ya mjomba mama. Vipi, unaendeleaje?
Umeamkaje? Mamangu kila siku, lakini siku hizi una tabia kununa. Una shida gani mama? Ni nini shida? Mbona kila kitu kipo hapa nyumbani? Ama tu hauna furaha, labda unaumwa ndani kwa ndani na sisi hatukuoni. Ni nini shida mama? Jina la huyo takataka sitaki kulisikia hapa. Nimesema sitaki kusikia jina la hiyo takataka. Yaani huyo ndo akupangia kazi. Akupangia kazi ile ofisi ni ya kwake. Yaani Joseph anampa majukumu yote huyo. Atampotezea kampuni yule. Ana elimu gani ambayo amesoma? Ama ni hiyo elimu ya huko mtaani, ya watoto wa mtaani wa kuzunguka zunguka? Wewe tena huko mdomoni kwako, kwa sababu ni wewe umezoea kila saa unakaa hapa naenda Sara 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 ni nini? Ni takataka gani? Sikiliza nikwambie tena, usitake kuniuzi nikafa na pressure sasa hivi nikaanguka hapa chini na mkazika. Ni unitajie hilo jina. Yaani huyo binti namchukia kuliko maelezo. Na nakwambia vita yangu mimi na yeye haijaishia hapo. Kwa sababu mimi anijui vizuri mimi nitamharibia kila kitu. Lakini mama, kwani kuna haja gani ya wewe na dada Sara mwanze kugombana? Mbona yule mtoto wa watu hata ana shida? Mama, mimi nimeenda pale ofisini, amenipokea vizuri na kila mtu ambaye yuko karibu naye anamsifia. We mama, una shida gani? Si umpe nafasi muweze kukaa karibu, muweze kuelewana. Sikiliza nikwambie mama, yule mjomba amempa majukumu makubwa pale ofisini, na huko tunakoelekea yeye ndo atakuja kuwa boss. Akianza Marco anafuata yeye. Sasa mama, usipojenga mahusiano mazuri na yeye, we uone kwamba kwenye ile kampuni atakuja kutuondoa. Kwa sababu we mama yetu unamfanyia vitu vya hovyo. Wewe unafikiri atakubali kweli sisi watoto tuendelee kukaa pale? Sina maana ataona na sisi tunamfanyia kitu hicho hicho. Aliyekuambia kwamba atakaa kwenye ile kampuni ni nani? Hivi unajua ni kitu gani ambacho nimepanga kumfanyia? Yaani ile kampuni atabaki Marco, labda na Sharon. Hao ndo watoto ambao mimi nawajua. Huyu takataka mwingine, yaani nitakuwa nimeshamuondoa hapo kitambo sana. Kitambo sana. Kwa sababu wala hata sitomkawisha. Sitomkawisha. Akae hapo anashangaa shangaa. Na nikukute umefungua mdomo ukamwambia chochote. Kwa sababu nitakunyonga. Yaani nitakunyonga. Mpaka ushike adabu. Hauwezekani mtoto niliyemzaa mwenyewe alafu aanze kuniletea kimbelembele. Nitakikata iko kimbelembele. Nakuona rafiki yangu umejiopolea, umejiopolea mzungu. Baada ya kukupa ule mzungu, naona sasa hivi mambo yako yanang'ara. Yaani leo hadi umeamua kuvaa jeshi ukimaanisha vita. Hiyo nguo ya jeshi. Wewe, mambo kweli ni mazuri. Nimekupa mzungu, nimekupa mzungu ukaenjoy naye maisha. Mzungu asiyekuwa na hela, mzungu aliyefilisika. Kumbe ndugu yangu ulikuwa unamtamani ule mzungu. Sasa si ungeniambia tu, ningekufungia zamani, nikupe na kiporo ukampe, kwa sababu yule mzungu anapenda sana viporo na viporo ndo chakula chake. Yaani rafiki yangu, maisha yamekupiga mpaka unaenda unalea mtu asiyekuwa na pesa. Kweli dunia imeisha. Angalia takataka inayoongea. Wewe kwani haukumlea? Haukumpa chakula? Sasa unashangaa nini mimi kumlea? Ulitaka nife huko ndani, nife na uchungu peke yangu. Nilikuwa nataka mtu wa kuongea naye, na sasa nimepata mzungu, nimeweka mzungu ndani. Hawe na pesa, asiwe na pesa, wewe inakuhusu nini? Wewe ulimfukuza. Sasa wewe amekuja kwangu, unanipigia kelele za nini? Tena unanisimamisha barabarani. Hivi nikwambie kitu, nilikuwa naenda kazini na kazi niliyopata ya ofisini ndo ambayo inanifanya ning'ae. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kukaa naye na kumpa chakula, sio kama wewe kwenye kile kijumba chako kimoja. Kijumba kina nzi, kijumba kina mamende, kijumba kina mbu, kijumba kina kila takataka. Alafu umekaa hapa unanisimamisha badala ukafanya usafi nyumbani kwako. Hebu toka bwana, peleka upumbavu wako huko. Kwanza si nilishasema wewe sio rafiki yangu. Rafiki yangu, una hasira? Yaani wewe ufanye kazi ofisi gani? He, labda kazi ya kusafisha mabustani. Nakwambia kwa elimu gani ambayo uko nayo rafiki yangu? Ushukuru Mungu hata umempata yule weupe wa ubuyu, kwa sababu yule ni chorbai, chorbai. Haya, nenda rafiki yangu. Naona siku hizi unachomekea. Nimesikia unafanya kazi za kusafisha vyoo na bado kidogo watakupa za kuzibua vyoo. Si bora hata mimi ninajifanyia vibiashara vyangu vya nguo vya hapa na pale. Wewe maisha yamekupiga, yaani umesiga, umesiga kweli kweli. Kweli we ni msukule. Yaani kila mahali ninapoenda lazima kivuli chako kije kwaru kwaru. Sasa sijui ni wewe ni ama ni kivuli chako, yaani ni kwaru kwaru kwaru, yaani hamna utu. Mnakuja mna kazi ya kunifukuzia tu, mnataka mninyoke, mnataka mnitoe roho yangu. Sikiliza nikwambie, kama kwenu amekwambia ukinimaliza ndo utapata utajiri, hapa hakuna utajiri, kwa sababu we msukule Ulipotokea sijui umefufukia dunia gani hii dunia ambayo unakuja sasa hivi unataka nikung'ate hiyo kichwa nipaswe mabao. Yule mwenzako kule ndani nimetengua ile kichwa, na wewe nahisi unataka nikate hivyo vidole. Umng'ate nani? Una uwezo wa kuning'ata mimi? Hauna uwezo wa kuning'ata mimi. Nakwambia kama umempiga mabao ni wewe. Kama uliweza kuua mtoto wako unashindwa kumuua huyo mzungu wa watu. Shauri yako nakwambia, na kifo kinakuita na kifungo kinakupigia kelele masikioni. Kwanza wewe ulitakiwa uwe ndani mpaka sasa hivi. Mwanamke mnyama sana wewe, ukaua ukamsingizia binti wa watu. He, na hiyo kesi nikiamua naenda kuifufua sasa hivi. Alikuwa wa kwako, alikuwa wa kwako. Wewe ulishawahi kujaga na mtoto? Mbona sijawahi kuona mtoto wako? Niliua si wa kwangu, nilibeba mwenyewe tumboni miezi 9. Alikuwa anakuhusu nini? Alikuwa anakuhusu na yule leka gerezani alikuwa anakuhusu nini? Ndugu yako alikuwepo? Eh? Mbona unanipigia kelele? Una kazi ya kunisumbua yani, unakapa una tena. Ngoja niende kazini, nimegundua wewe ni jini kisirani. Unaweza ukanisababishia kibarua changu kikaota nyasi na nikukute. Naenda kufufua kesi inakuhusu. Pumbavu mkubwa wewe. Shangazi, nimekumisi. Unajua kule nyumbani sasa hivi kumepoa tokea mmeondoka. Nimemwambia Marco aongee na dad akurejeshe. Mi sitaki kukaa mwenyewe shangazi, nimekaa na wewe miaka yote kama mama yangu. Sasa kwa nini umeondoka saa hizi? Yaani nataka nije niongee na dad usiku. Baba yako alishafanya maamuzi, akafanya maamuzi sisi atulete huku, wala hakuna haja, hakuna haja ya kuongea naye, achana naye. Sasa sikiliza nikwambie, na wewe uwe sasa hivi ni mtu mzima, unatakiwa uende kule ofisini ukalete moto. Ukalete moto. So unamwachia ile ngariba imekaa kule ofisini, yani inatawala. Baba yako atakuja kumkabidhi kila kitu, alafu nyinyi mtakosa. Yaani utabaki unashangaa shangaa tu. Kwa sababu yule mtoto wangu Flora sasa hivi unajua anafanya sijui anajifunza funza pale. Kwa hiyo ameniambia kwamba yule ndo amepewa majukumu ya kila kitu. Wewe uko nyumbani una kazi ya kujipaka rangi na kuchana mawigi. Wacha hayo mambo sasa hivi, utakuja kuchana baadaye. Nenda kule ofisini. Na wewe taka kazi kule ofisini. Fanya kazi kule ofisini. Alafu utawasha moto huko ili kile kitakataka kiondoke. Lakini shangazi, mimi sitaki kufanya kazi, sitaki kuchoka. Yaani mimi mambo hayo sijazoea. Mi nataka mambo ya urembo, mambo ya kuajiriwa kwenye ofisi ya baba sitaki. Shauri yako. Yaani mimi nakwambia kitu ambacho kitakusaidia wewe katika maisha yako. Wewe umekaa urembo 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 urembo. Wewe uliwahi kuona nani ambaye amehangaika na huo urembo akafika mahali? Kuwa mtu mzima. Haya, mimi nimeshakwambia. Nenda jikoni, utachukua chai utakunywa. Wacha mimi niendelee na shughuli zangu. Alafu ukitaka kuzungumza na mimi mambo ya msingi, nitakuwepo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Vicky, ile dawa ambayo umenipa imefanya kazi. Yaani sasa hivi Mr. Lee nimemweka kwenye kiganja cha mkono. Can you imagine? Yaani ninavyotaka kumpeleka Mr. Lee, ndivyo ninavyompeleka. Yaani ananipenda kuliko maelezo. Na huwezi amini, guess what? Anamwacha mke wake kwa sababu yangu. Hey, yaani anampatia talaka. Na yule mwanamke sema alizidi mdomo. Angekaa tu kwa upole. Sasa hivi anampoteza Mr. Lee. Jamani, asante Vicky kwa kunisaidia, kwa sababu bila wewe mimi ningeishije Erica? Yeah, rafiki yangu. Nilikwambia, lakini nilikwambia ile dawa inafanya kazi kuliko maelezo. Yaani ni changamsha toto. Yaani ile ni mpera mpera. Angalia sasa, umeshamrudisha Mr. Lee yuko mikononi mwako. Haya, cha kujilizaliza, manake ulikuwa ukikaa unalia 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 unawe, yaani unalia kila siku kama kuna msiba. Nikaona sio mbaya ndugu yangu. Lakini unikumbuke kwenye ufalme wako, hata mimi nataka kufanya kazi pale ofisini kwenu. Nataka kwa sababu mimi mambo niliyokufanyia ni makubwa kuliko. Ni makubwa kuliko. Muongee na huyo bwanako. Mimi anipe kazi. Huyo mwingine anayeachwa, mwache aachwe. Kwa sababu yeye mwenyewe kimbelembele chake na kiranga chake ndio ambacho kimempelekea mpaka akaachwa. Nikajua unaniuliza kitu kikubwa, lakini kazi kwa Erica umepata kazi. Nitazungumza naye na nitamwambia jinsi ambavyo ulivyo muhimu kwangu na siwezi kukuacha ukawa unatangatanga bila kuwa na kazi, na nakuahidi atakubali. Yaani ni lazima akubali tu, kwa sababu mimi sasa hivi Erica nina power kubwa sana katika ile kampuni, na you know what?
Sasa hivi I have a lot of money. Yani hata kizungu yenyewe inakuja kwa utaratibu. Si unajua ukiwa na pesa ni lazima kizungu uongee kidogo cha kutia nakshi. Kwa hiyo wacha usijali Vic, na kuahidi kazi umepata. Nitakupigia simu nikuambie unaanza lini. Erika, so unaongea kizungu cha kuombea maji. Sikiliza nikwambie, fanya kweli upate hizo pesa, kwa sababu ungekuwa na pesa Erika, tungekaa hapa kweli tunasubiria hiyo treni masaa yote, tungekuwa umesha drive tumefika ofisini kwako eh? Nikachukua gari na mimi nikaenda kwenye misele yangu, ukitoka tena nakuja na kupitia na kuchukua. Rafiki yangu, fanya mambo, chakatua chakatua chakatua. Wewe sasa hivi ndo jemedari lenyewe, akupe pesa ununue gari. Mambo ya kukaa kwenye treni kama hivi, yaani tunapigwa na kipupe, tunapigwa na vumbi, tuache. Uwe mama kweli kweli eh? Ha, Mama Lee jamani, nafurahi kukusaidia rafiki yangu. Yaani hapa ningekuwa na tu gari si ningeenda kumtambishia mamdogo. Najua mamdogo sasa hivi atakuwa amekaa kwenye masinki ya choo kwa anasugua anasugua. Hey, yaani ningekuwa pia na ile simu kubwa, sema tu nina kasimu kadogo. Ningekuwa na ile simu likubwa, yaani ningepiga picha alafu nazitoa napeleka vijijini wakaone mamdogo kazi anazofanya. Yaani mamdogo amepoteza ramani. Ii, he. Ila itabidi nimfate mamdogo, anaelekea na mbinu. Sasa hivi amefungia ule mzungu kule ndani, sijui ule mzungu amempa pesa, lakini ule mzungu namna ambavyo amekonda, hata pesa hana yule, hana pesa na macho yake kama ndubwi.